Habari Tanzania tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo, ambapo siku ya leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye kutokana na vuguvugu ama joto lililopo katika viwanja vya bunge kwa baadhi ya wabunge wengi. Umekuwa ukitafutwa sana leo.
Leo mimi nilikuwepo pale tokea asubuhi.
Yaani baada ya bunge yani break ile ya lunch time.
Nilikuwepo na isipokuwa sema majukumu haya, unajua ofisi ya TAMISEMI ni ofisi tofauti kidogo kwa sababu ni ofisi yenye pressure nyingi, yenye mambo mengi. Kwa muda wote tuko busy, tufikia toka bungeni mpaka saa hizi non stop ni kazi tu.
Okay. Twende moja kwa moja tuzungumzie vuguvugu lililopo katika uchaguzi huu mdogo ambao unakuja ama unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu 2019. Yamekuwepo malalamiko mengi kwa kutokana na uvunjwaji wa sheria. Malalamiko hayo ni hasa hasa kwa viongozi wa upinzani. Wanalalamikia baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi, lakini pia tuhuma zinaenda kwa serikali pamoja na jeshi la polisi. Wewe kama waziri mwenye dhamana, unazungumziaje hilo?
Kwanza nilikuwa nikitoa maelekezo maeneo yote ni kwamba tumewateua wasimamizi wa uchaguzi, hilo moja, lakini na wasimamizi wa uchaguzi wameteua wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, lakini tumewapa kanuni kwa ajili ya uchaguzi, kwa sababu unajua ukiwa hapa waziri sio kila kitu utafanya katika kituo, kiko Kakonko, kiko wapi, lazima kuwe na timu ya kufanya kazi. Na hata hivyo tulitoa maelekezo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kwanza haki za watu lazima zilindwe, na ndio maana bahati nzuri kule kuna vyombo mbalimbali, tuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lengo kubwa kusimamia masuala ya usalama. Na kubwa zaidi ni kwamba haki ya watu, na ndio maana niseme kwamba hata pale nilikuwa nimepata matokeo mbalimbali ya malalamiko ya hapa pale ofisi yangu iliweza kutokea kuchukua hatua mbalimbali za kwamba kwa mfano tulipata malalamiko baadhi ya vituo vilikuwa vimefungwa, tukatoa maelekezo ya kutosha kwamba jambo hilo, kwa sababu haki ya watu ni ndani ya siku 7 vituo viweze kufunguliwa. Kuna baadhi ya maeneo, sehemu zingine ilikuwa inasaki, kuna baadhi ya maeneo ilitokea kesi kama hiyo. Kwa hiyo na jana ni siku ya mwisho ya kuchukua na kurudisha fomu, leo ndio siku ya uteuzi. Kwa hiyo ni kama hivyo tunaendelea kupokea maoni mbalimbali na ushauri mbalimbali, hasa leo siku ya uteuzi. Baada ya uteuzi kitaonekana nini kifanyike pale itapoonekana kwamba kuna haki ya watu singine imenyimwa kwa utaratibu ambao usiokuwa sawa sawa. Maana kuna utaratibu kwamba baada ya kuteuliwa kuna watu watakuwa wameteuliwa na kuna watu wengine watakuwa hawajateuliwa na sababu. Lakini kama watu wengine watakuwa hawajateuliwa kwa sababu sio za msingi, ndio maana kuna kamati ya rufaa. Lazima kamati ya rufaa, ndio maana nimeelekeza kamati ya rufaa wapitie malalamiko yote yatayoletwa katika maeneo yao, kwa sababu ile rufaa haitokatwa makao, inakatwa kila sehemu katika eneo yake. Wapitie zile kamati za rufaa zifanye kazi yake kubaini kama kuna makosa ambayo yalifanyika ya mtu kunyimwa haki yake, lazima mtu arudishiwe haki yake kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura.
Na tumeona baadhi ya wabunge wa upinzani wa CUF, wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanasema takriban siku mbili ama tatu hivi walibahatika kukaa na wewe na kukutana na wewe mkazungumza takriban masaa hata mawili hivi kukuelezea kero na changamoto ambazo wanakutana nazo na uonevu uliopo kutokana na maoni yao, lakini inaonyesha ni kwamba hujachukua hatua kwa maoni yao. Na tumeona kwamba leo ndani ya bunge wamesimama baadhi wakitoa hoja kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, na baadaye Spika akasema kwamba kama mna ushahidi leteni. Kwanza hiyo imeleta picha kwamba huku wameshindwa ama hawajapata msaada wote, ndio maana wamepeleka malalamiko zaidi kwa bunge. Wewe unasemaje?
Kubwa zaidi ni kwamba sisi ofisi yetu tunafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu, na ndio maana nimesema ofisi yangu mimi itahakikisha haki za watu zitapatikana maeneo yote. Ndio maana hata nipokea malalamiko, wengine wanasema tumekaa masaa mawili matatu. Kwanza naomba niseme tusiwe tuna exaggerate vitu kusema tumekaa masaa mawili matatu. Mimi nakumbuka kuna wabunge ambao walikuja walieleza shida yao, na muda huo nikaanza kuchukua action, kutoa maelekezo maeneo mbalimbali, maana ndio utaratibu wa kufanya kazi. Ndio taratibu wa kufanya kazi. Na tumenani na katika maeneo mengi ambalo tena nilikuwa nafanya cross check kule site hali ikoje, na nimeambiwa kama sasa hivi hali iko vizuri baada ya kutuma timu yangu. Sasa nadhani siwezi kusema yote, lakini nasema kwamba kama ofisi yangu inachukua hatua na itaendelea kuchukua hatua hatua kwa hatua kwa ajili ya kuhakikisha haki za watu zinapatikana.
Eneo kama la Namanga, Loliondo ni maeneo ambayo watendaji wanalalamikiwa kufunga ofisi ili kukwamisha zoezi zima la urudishwaji wa fomu kwa baadhi ya wagombea, hususan kwa upande wa upinzani. Wewe kama waziri mwenye dhamana una taarifa, na kama una taarifa unawaambiaje walalamikaji?
Kwanza, bahati mbaya maeneo ya Loliondo na Namanga nilikuwa sikupata kesi hiyo. Nilipata kesi baadhi ya maeneo, hasa eneo la Liwale, nilipata kesi maeneo ya mkoa wa Songwe, maeneo ya kule Vwawa, lakini nikapata hiyo maeneo ya Moshi, maeneo hayo na baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam. Na ndio maana katika maeneo hayo yote tulipata nini tuweze kutoa maelekezo ya kutosha jinsi gani ifanyike. Na ndio maana juzi nikatoa maelekezo tena mengine kwamba wote vituo vifunguliwe, na isitoshe vituo vifunguliwe na watu fomu zao zipokelewe kwa lengo kwamba watu wapate haki yao ya msingi. Sasa hii ndio nimesema ni scenario tofauti tofauti. Kuna sehemu zingine zimeenda vizuri, lakini kuna sehemu zingine kama zina changamoto. Ninapopokea sasa mpaka dakika ya mwisho kama kuna changamoto, sasa ofisi itaangalia nini kifanyike zaidi kwa ajili ya kuhakikisha maeneo yote yenye changamoto nini kifanyike kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake ya msingi.
Kutokana na hali ambayo inaendelea, amesikika mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema, mtazamaji, kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akisema kwamba CCM ifute mfumo wa vyama vingi kwa madai kwamba wao kama upinzani wanaonewa. Wewe kama waziri unalitoleaje ufafanuzi hilo?
Swala la vyama vingi hilo ni jambo lingine lolote. Msajili wa vyama vya siasa ni scope nyingine tofauti kabisa. Hilo mimi sina.
Wamelileta kutokana na hii situation iliyopo hapa sasa hivi.
Katika hilo siwezi kuwa na comment yoyote ya kusema CCM ifute vyama vingi, kwa sababu mimi hapa ni kama mtendaji tu, kama ni nani nashughulika katika hilo. Mambo ya vyama, kuna msajili wa vyama vya siasa ambaye anajua utaratibu wa vyama vya siasa ni nani.
Okay. Mwisho, unawaambiaje wa Tanzania juu ya uchaguzi ambao unakuja tarehe 24 mwezi Novemba 2019?
Uchaguzi unakuja tarehe 24. Ni kwamba niwaambie Watanzania kwanza, jambo la amani ni jambo la msingi katika nchi yetu. Jambo la pili ni kwamba watu wote waliogombea na majina yao kupitishwa, basi tunaamini kwamba wataenda kushiriki katika uchaguzi vizuri. Lakini jambo la tatu, watu wote ambao wenye changamoto mbalimbali za huenda fomu zao, huenda singine majina yalikatwa, alifanyaje na marudisha fomu, naomba niwaambie kwamba nimetoa maelekezo kwamba kamati za rufaa zote zishughulikie changamoto mbalimbali kwa lengo kwamba kila mtu haki yake iweze kupatikana.
Na wale ambao wanahofia kwamba kutakuwa kuna vurugu, wanaogopa hata kwenda kujaribu zoezi la kupiga kura, unawaambiaje kuhusiana na usalama?
Kubwa zaidi swala la usalama, nimekuwa nikiomba siku zote swala la usalama jambo la msingi, na nimeomba wenzetu jeshi la polisi wahakikishe swala la usalama, haki za watu zinani, na kwa sababu sisi huku ni tunani, lakini upande wa walinzi wa usalama na amani ni jeshi la polisi. Kwa hiyo naamini jeshi la polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani itaendelea kusimamia usalama wa nchi kama kawaida, kwa lengo kwamba kila mtu apate haki yake ya msingi.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, ilikuwa ni exclusive interview na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo, ambapo exclusive hii imedhaminiwa na Azania Group ambao wana sabuni ya Marhaba Soap pamoja na King Limao. Wanakwambia maisha ni usafi, usafi ni lazima kwenye familia yako. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Mozengwa, na kwa updates zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. This is Global TV.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824, na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga, njoo sasa Don Technologies Limited.